Atawaua madunduko ujue. Ujue unaona yale mawe yale? Ujue lile goli ninyi mmeliona kweli vizuri lile.
Goli la nani la?
Azizi kachukua mali huku akatani, akasogeza mali, wakajua anapewa fullback ya huku. Ai ai.
Ya Mungu.
Kumbe mtoto akili inawaza kule mbele. Wewe unamjua kilainishi pale alikuwa anafanya Zuzu Pacome.
Nani huyo?
Huyu ujue huyu Mjerumani kamtengenezea Messi Tanzania.
Profesa huyo.
Huyu anafanya anachotaka.
Messi alikuwa live leo, katumiwa linki ya hii mechi kamwangalia Zuzu.
Anamwangalia
Wewe wanangu, hapa tuwazomeni watu. Watu ambao hawaji mpirani kwenye mechi za Yanga wanatususia mechi, tunabaki sisi wenyewe viti vinakuwa vinaonekana.
Aibu sana.
Yaani hao wana Yanga ambao wako nyumbani wanakosa hii burudani kusaachia.
Twende kwao.
Wanangu tuwazomeni.
Au
Wanakosa burudani hao. Wanakosa lao.
wamekosa kuona goli la Mzizi live. Hawajamuona Pacome alipokuwa anafanya. Hawajamuona Ramovic aliposhangilia.
Azizi je?
Hawajamuona Azizi alivyokuwa anapiga mipasi njiani. Yaani hawaji mpirani, tuwazomee tena. Hawaji mpirani wanategea. Wanakosa raha ya Yanga. Unaangalia mpira kwenye TV mpaka leo kusaachia.
Twende kwao.
Unaangalia kwenye video.
Na zawadi yoyote ambayo labda mmemwandalia Stefano Aziz Ki, tumemwona leo licha ya kitu ambacho ameonyesha, lakini leo ametupia kambani leo.
Tafuta uje uwanjani.
Azizi amerudi kwenye fomu yake, na ndio maana mimi nilimuelewa sana Ligi Aucho pale KMC.
Amerudi Azizi.
Ile siku ambayo ilipatikana penalty, alafu Pacome akataka kupiga Aucho, akamwambia subiri kwanza, huyu Stefano huyu akifunga leo hapa atarudi kwenye momentum nzuri ya kufunga. Na kweli alipofunga ile penalty, Azizi leo amekuja kuscore kwenye Champions League. Sio kuscore tu, Azizi alikuwa man of the match kwa dakika alizocheza, pia anastahili kuwa man of the match kama ambavyo performance ya Mzize ilivyokuwa, ya Pacome ilivyokuwa, lakini performance ya Djigui Diarra ilivyokuwa.
Kipa anashumaa ndugu yangu.
Licha ya majeraha.
Kwa moto mtoto.
Yanga mkisema tuichambue hapa tunakesha.
Watu hawajategemea bwana leo.
Mpumelelo.
Bwana hawajategemea leo.
Dube amekuwa hatari mno.
Sasa hapo ya ukwasi hayupo. Maxi
Chama.
Chama.
Chama baba chama.
Oya. Ligi mwezi wa ngapi narudi?
Mwezi wa tatu.
Nani kaweka huko?
Nani
Nani tena huyo mbona?
Uko mbali godi.
Ndio kwanza tarehe 4.
Raha tutazikosa sisi jamaa.
Leo ndio jamani, bodi ya ligi.
Tunakosa raha ya Yanga. Bodi ya ligi. Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi, ligi irudi.
Bodi ya ligi tunaomba ligi irudi, hatuwezi wana Yanga. Sio tu wana Yanga, wa Tanzania.
Tutavumiliaje?
Hatuwezi kuishi bila burudani ya Yanga.
Burudani.
Hawezi.
Almas Kasongo, ligi mpaka mwezi wa 3 kweli.
Maneno hayo goli bwana.
Hizi raha sisi jamani, mbona raha hizi mnataka kutunyima? Kosi tunasubiri mpaka mechi ya Champions League. Ah jamani.
Ombeni mechi za kirafiki.
Aje kwenye
Ah jamani, jamani. Jamani. Jamani, ligi iendelee tu.
iendelee.
Si wanaweza?
Tutaishi vipi bila Yanga?
Si wamesema wanaweza, timu wanayo. Pelekeni timu nyingine Afconi, kikosi kingine kicheze ligi.
Ndio alivyosema kikosi kipana.
Sisi hao hapo kiamua yetu.
Wajeuri kweli kweli. Sasa
Waulizeni.
Inakuwaje?
Kwani hao wameingizwa chaka na nani? Nasikiliza madunduka wao walikuwa akili zao mbovu. Msipande gari lao. Jamaa hawajapanda.
Wapulizia dawa.
Msipande gari lao. Msipite pale Jangwani wamepaswa nasi.
Nyumbani.
Wameambiwa hivyo. Mnasikia? Mkienda uwanjani msiingie vyumbani.
Pitieni geti la huku.
Pitieni huku. Huyo anakuelekeza kila siku akula chuma.
Sasa subiri hapo, wameambiwa wasikae kwa chumba wanapulizia dawa hawajakaa. Yaani wamekaa chumba ambacho wameamini wao hawana dawa, akija puliziwa dawa
Wamekula tatu. Kwa hiyo wanangu, pointi 1 na 6 ipi nyingi?
moja.
Umeona eh? Moja inaendelea. Bado tuna alama moja.
Vumbi la Kongo.
Kusachia twende.
Twende kwao pira la Kijerumani, usiombe ukutane nalo utagalagala chini, utakatwa mwingi mabao, si hatuna majirani.
Oh. Gala. Ah!
Kawaambie gusa achia twende. Kuna msubiri, kuna mchambuzi alisema amuelewi Yanga inashinda lakini haelewi Ramovic.
Mchambuzi gani?
Yuko mzee wa Jambia, Yanga inashinda haielewi.
Huyo mchambuzi ni cha ng'ombe.